Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mwezi Oktoba. Tunategemea kuwachagua madiwani, wabunge na nafasi ya juu kabisa katika taifa letu, yaani urais. Nataka nitoe tathmini yangu kwa ufupi sana kuhusu hali ya kisiasa na aina ya ushindani utakao kuwepo kwenye uchaguzi mkuu. Kwanza kabisa, uchaguzi mkuu unaokuja, tunategemea ushindani mkubwa uwe baina ya vyama vya upinzani vyenyewe, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekwisha viacha vyama vya upinzani kilomita nyingi sana. Kwa hiyo havina uhalali wa kuitwa ndivyo vyama vitakavyoshindana, huku matokeo yakisubiriwa kwa hamu yaamue kujua nani mshindi. Mshindi mpaka sasa kwa tathmini ya haraka ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu namba moja, Chama cha Mapinduzi kina mtaji wa wanachama ambao database yake inafahamika kutoka ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo mtaji wa wanachama wake ambao ndio wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi wa kwanza, ambao nao watakuja na ndugu zao na majirani zao na marafiki zao. Sasa zidisha kwa kila mwanachama mara watu watatu watakaowashawishi ambao sio wanachama wakapigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sababu ya kwanza, Chama cha Mapinduzi kimewaacha wapinzani mbali. Namba mbili, sababu namba mbili ni utekelezaji wa ilani wa shughuli za Chama cha Mapinduzi ambazo ziliandikwa kwenye ilani ya uchaguzi mwaka 2020. Kuna mtaji ambao Chama cha Mapinduzi kinajivunia kurudi nao kwa wananchi kujielezea na kuomba ridhaa ya kurudi kuendelea. Ukisoma katiba Chama cha Mapinduzi ibara ya 101, ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili zinakuelezea majukumu ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, moja ya kazi zake kwenye ibara ndogo ya kwanza ni kutekeleza au kufanya kazi za siasa za Chama cha Mapinduzi, maana yake kuandaa mipango na mikakati ya chaguzi, kueneza ilani na kusimamia utekelezaji wake. Lakini ibara ndogo ya pili inasema kupokea taarifa ya utekelezaji. Tuliona kwenye mkutano mkuu uliofanyika Dodoma, tuliona utekelezaji wa taarifa, upokeaji wa taarifa za utekelezaji ukisomwa, na hata waziri mkuu alikuwa miongoni mwa wawasilishaji wa taarifa ya utekelezaji. Tafasiri yake ni nini? Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unapoketi katika kujadili sasa kumteua mgombea urais, lazima mkutano mkuu na wanachama wake wajiridhishe kwamba tuliyokubaliana miaka mitano iliyopita yamekaa vizuri, yanaenda vizuri. Kwa hiyo sasa mitano tena, twende tukamilishe. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitakuja kwenye kampeni kikiwa na karabrasha au ilani iliyofafanua mambo yaliyoahidiwa na namna ilivyotekelezwa, na yale ambayo hayakutekelezwa kikamilifu yatafafanuliwa yamebakia asilimia ngapi. Kwa hiyo wataomba ridhaa waende kuyakamilisha. Tofauti na vyama vya upinzani ambavyo vitakuja kuomba viaminiwe, kwamba vijaribiwe, vipewe nafasi kwa majaribio, kitu ambacho Watanzania hawatakubali. Zaidi sana, Chama cha Mapinduzi wanapokuwa kwenye kampeni wanajitahidi kuelezea matatizo ya wananchi na yalivyofafanuliwa kwenye ilani na yalivyobainishwa yatatekelezwaje, yatatatuliwaje, tofauti na wenzetu ambao tunategemea watakuja na siasa za kashfa, watakuja na propaganda, watakuja na maneno ya ghiliba ya kutweza utu wa watu, watakuja na siasa za ubaguzi. Kwa hiyo automatically Watanzania watawapuuza. Na watakaposimama majukwani, na wakumbusha tu wawe makini, pengine inawasaidia hii inayowapa. Wawe makini sana.
Huwa wana kauli wanaoitumia kwamba Chama cha Mapinduzi hakijafanya lolote tangu uhuru. Kumbuka mikutano mingi ya siasa hii inafanyika kwenye viwanja vya shule. Sasa unakuwa kwenye uwanja wa shule ambayo imejengwa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, unawaambia wananchi Chama cha Mapinduzi hakijafanya lolote tangu uhuru. Wananchi hao wakikumbuka miaka kadhaa nyuma hawakuwa na hiyo shule ambayo wewe umesimama mbele yake, watakupuuza. Wananchi.